Juu. Mtakumbuka tena kwamba mwaka 2019 wakati uchaguzi huu kwa mara ya mwisho ukiwa umefanyika na sasa tunaenda nao mwaka huu, baadhi ya vyama vya siasa viligomea uchaguzi huu, na kwa mantiki hiyo vyama vingine vilifanya uchaguzi pasi vyama vingine vya upinzani. Mheshimiwa Rais kwa kutambua hilo ameamua kwa dhati kuja sasa na R4 ambazo ndani yake kuna masuala ya maridhiano ambayo sote tunahamasishwa kuangalia kama kuna jambo lolote baya linaloashiria uvunjifu wa misingi yote ya demokrasia katika uchaguzi huu, basi tuweze kupaza sauti. Na kwa mantiki hiyo, nina imani kwamba mazingira yote yanayoruhusu demokrasia, yanayoruhusu upigaji kura yatakuwa salama.
Leonard anasema kule hapati nani vizuri kwa sababu ya huyo kameramani.
Na mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nawathibitishia wananchi wote kwamba mazingira ya upigaji kura, mazingira ya uhesabuji wa kura na mazingira ya utangazaji wa matokeo kwa mshindi yatakuwa ni huru na haki. Nasi sote katika uchaguzi huu ambao tunaendelea kujiandaa, nitoe wito kwa wana Dar es Salaam wote sasa kujitokeza kwa siku hizi zilizopangwa na TAMISEMI kuweza kujiandikisha kutoka tarehe 10 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 10, ambapo mkishajiandikisha katika hili daftari la mkazi, maana yake mtakuwa ndio mmepata tiketi halali ya kuweza kuwa wapiga kura halali kwa tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Baadhi ya vyama vya siasa nimevisikia vikilalamika kwamba mchakato wa uhamasishaji haujawa wa huru na haujawa na haki. Sasa naomba wasikie kote ulimwenguni na hasa katika kipande cha Tanzania na Dar es Salaam kwamba mchakato wa uhamasishaji ni mchakato unaofanywa na kila mwenye taarifa, wala hakuna jukumu moja la taasisi moja. Kila mwenye taarifa amwambie mwenzake kwamba sasa ni wakati wa kwenda kufanya maamuzi ili tuweze kupata viongozi ambao watakuwa ni msaada na kusaidiana serikali kutekeleza yale ambayo wananchi wanayahitaji.
Kwa mkoa wa Dar es Salaam maandalizi yakoje mpaka sasa tukisubiria siku ya kwanza kutakuwa?
Mpaka siku hii ya leo ni kwamba maandalizi yako vizuri katika vituo vyote vya kujiandikisha katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Mtakumbuka kwamba huu ndio mkoa ambao una watu wengi sana, zaidi ya watu milioni 5.3 wapo hapa, lakini eligible kwa maana wale wanaotakiwa kupiga kura hawatafika idadi hiyo. Lakini tumejitahidi sana kuhakikisha huduma hii inapelekwa katika mitaa yote 564 na vituo hivi vipo katika kila mtaa, na kwamba mitaa ambayo ina watu wengi vituo hivi vipo zaidi ya 5, vipo zaidi ya 3, vipo zaidi ya 10 kulingana na mahitaji ya eneo husika.
Lakini wapo watu wanaochanganya kwamba ukiwa na kadi ya mpiga kura ile ya uchaguzi uliopita basi hupaswi kujiandikisha tena. Unawaeleza nini katika hili?
Mtakumbuka kwamba uchaguzi huu wa serikali za mitaa tunachokifanya, tunaruhusu mwananchi ajiandikishe kwenye daftari la mkazi ambalo ndilo litakalotumika wewe kwenda kupiga kura tarehe 27. Kuna utofauti mkubwa kati ya daftari la kudumu la mpiga kura na daftari la mkazi. Daftari la mkazi lipo chini ya TAMISEMI kukuruhusu wewe mkazi wa mtaa husika kupiga kura tarehe 27. Na lile daftari la kudumu la mpiga kura lile hufanyiwa marekebisho kila baada ya kipindi cha miaka 5 ili kuruhusu uchaguzi wa serikali kuu ule unaochagua diwani, unaochagua mbunge, unaochagua wawakilishi, unaochagua mheshimiwa rais kuweza kupiga kura yako. Kwa hiyo uchaguzi huu tukishamaliza, daftari hili limejifunga, hatuji tena kuifanyia marekebisho, bali wakati utakapofika tunaanza tena kuandikisha wakazi ambao ndio watakaopiga kura. Kwa kuna utofauti wa daftari la mkazi la kura za serikali za mitaa na lile daftari la kudumu ambalo linatumika kumchagua diwani, kumchagua mbunge, kuchagua baraza la wawakilishi, kumchagua mheshimiwa rais wa huku kwetu na hata kule upande wa Zanzibar.
Shukrani Mheshimiwa Mkurugenzi, labda eneo lako likoje kama manispaa ya Kinondoni?
Ndugu wanahabari, eneo langu liko vizuri na vituo vyote 207 maafisa uandikishaji wapo na zoezi linaendelea.
Labda mmejipanga vipi sasa kuhakikisha kama kutaibuka changamoto zozote zitakosoa?
Hatutegemei kuwa na changamoto kwa sababu tumejipanga vizuri sana. Mpaka jana usiku saa 5 usiku tulipotea vituo vyote na kila kitu. Lakini niliyowaomba kwa wananchi wote katika manispaa ya Kinondoni Uandikishaji umeanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12.
Ya kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwenye uchaguzi utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024 kuchagua viongozi wangu watakaotuwakilisha kwenye serikali za mtaa. Na mimi ni mkazi wa kata hii ya Oysterbay na hapa nimejiandikisha kwenye shule ya msingi ya Oysterbay. Zoezi hili kitaifa linazinduliwa leo, na sisi kama viongozi wa mkoa tumeona siku hii ya kwanza tujiandikishe, na mimi hapa Oysterbay nimejiandikisha tayari ili niweze kushiriki kumchagua kiongozi wangu wa serikali ya mtaa atakayenifaa kuniongoza kwa miaka 5. Zoezi hili litadumu kwa siku 10 kuanzia leo tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa 10 tutakuwa tumeshakamilisha. Jambo la msingi, pamoja na kuwepo mimi hapa, unamuona niko na mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Kinondoni Bi Hanifa Hamza, ambaye kimsingi ndio msimamizi wa uchaguzi kwenye jimbo hili. Rai yangu kwa wana Dar es Salaam, wana Kinondoni, wana Ilala, wana Kigamboni, pamoja na wana Temeke, tutumie nafasi hii kuchangamka kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ili tupate orodha kamili ya watu watakaoshiriki kwenye uchaguzi. Muda ni huu, usichelewe siku ya mwisho ukawa na mafoleni marefu sana. Unaona hapa nimetumia dakika chache tu kwa ajili ya kukamilisha haki yangu ya msingi. Niwahamasishe wana Dar es Salaam, changamkeni. Viongozi, tumieni nafasi hii kuwahamasisha wananchi mnaowaongoza ili waje wajiandikishe. Tunapojiandikisha wengi, ndio heshima tunapata viongozi kwa mujibu wa utaratibu mzuri wa kidemokrasia. Unapochaguliwa na wajumbe wengi, ni heshima kwako kiongozi kwamba umepata ushindi kwa halali. Na ninyi msiogope, wahamasisheni watu wengi sana. Kama mimi nimekuja, Mheshimiwa mkuu wa mkoa tayari amejiandikisha, wewe ni nani usiwahamasishe wengine? Niwaombe sana waheshimiwa diwani, watendaji wa kata, mkiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, endeleeni kuhamasisha watu waje kujiandikisha ili haki yao ya msingi ya kikatiba waitumie kwa ajili ya kuchagua viongozi wanaowapenda. Lakini pia ni nafasi hii wana Dar es Salaam, wale wanaohitaji kuwa viongozi angalau wanatumia muda huu kujipima wenyewe ili wakachukue fomu. Tunapochukua fomu wengi kwenda kugombea, ni heshima. Wewe unayeshinda katika wengi unaona kwamba kumbe nakubalika vizuri sana. Sasa ukishinda huko peke yako, mko wawili, haina heshima sana. Kwa hiyo ni wasihi sana wana Dar es Salaam wote, wana Kinondoni na wilaya zingine zote, twendeni tukachukue fomu za kugombea muda utakapofika. Twendeni tukajiandikishe kuanzia leo, lakini mwishoni tupate viongozi wazuri ambao wanatupeleka sehemu tunayotaka, kutuletea maendeleo, kwa sababu at the end tunataka maendeleo. Hatutaki sura ya mtu kwamba huyu ni mweupe sana, huyu ni mweusi sana. Tunataka mtu ambaye tukisema naam tunakutuma, anaenda na anapeleka yale mambo yetu yote kwa mheshimiwa diwani kwenye vikao vya kata, ili mambo ya maendeleo ya Oysterbay yaweze kupatikana. Niko Oysterbay, ndio maana nazungumza Oysterbay sana, lakini ningependa maeneo mengine yote, vituo vingine vyote, twendeni tukajiandikishe ili mambo yetu yaende vizuri. Maendeleo yanaanza na kuchagua viongozi.
Maendeleo yanaanza na kuchukua fomu ya kugombea uongozi. Maendeleo yanaanza na kujiandikisha. Tujiandikisheni kwa ajili ya faida yetu, kwa ajili ya maendeleo yetu. Karibu sana, karibu sana, mjiandikishe ili mtumie haki yenu ya msingi na haki ya kidemokrasia. Mungu awabariki sana.